Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi ya Ramadhani kwenye mkarara wetu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na ikiwa unao mkarara wetu huu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi, basi ni vyema kama una muda, licha ya kuangalia, fungua ukurasa namba 35 kwenye mlango unaosema Saumu Sheikh al-Kabiri wal Ajuzi al-Kabira, funga ya mtu mzima sana mwanamme, lakini na hata yule mzee sana mwanamke. Umefahamiana eh? Funga ya mtu mzima sana mwanamme, lakini na hata yule kizee wa kike. Tumefahamiana eh? Si ni suali, ma hukumu saumi sheikh al-kabiri, ni ipi hukumu ya funga ya mtu mzima sana mwanamme, wal ajuzi al-kabira, na kizee mwanamke huyo, na yeye ni mtu mzima vile vile. Idha kana, watakapokuwa watu aina mbili hizi, la yastati'ani sauma, hawawezi kufunga. Unaye bibi yako au babu yako ni mzee sana, hawezi kufunga, akili anayo bado, lakini kuhimili njaa hawezi kwa sababu ya uzee. Kuna maradhi na nini? Uzee. Uzee sio maradhi, anaweza mtu kukaa ndani humuoni, lakini hazingatii kwamba ni mgonjwa. Tumefahamiana, ni mtu mzima tu, lakini yawezekana wewe unaizunguka kwenda kumuona, wewe ndo mgonjwa. Inawezekana hivyo eh? Kuna mtu mmoja kule Pemba alipelekwa hospitali, kaanguka ofisini mara moja, akapelekwa hospitali akapata fahamu ndogo, lakini kuna mwingine wa chini yake anamshughulikia kweli kweli. Sasa yule mgonjwa akasema, yule ananishughulikia mimi kweli kweli, lakini yule ni mgonjwa kuliko mimi na atakufa mwanzo. Kwani kachukua hatua, kafanya kukwaa, kaanguka na akafa mwanzo. Lakini mwenyewe anahangaika, bosi wake kapata nini? Homa. Lakini ule mgonjwa akasema, yule anahangaika sana kunihangaikia mimi, lakini yule mgonjwa kuliko mimi na atakufa mwanzo yule. Basi kwenda huku huku, kwenda huku huku, dawa hii, kaanguka na akafa mwanzo. Sasa yawezekana na mtu akawa babu yako ni mzee, tumefahamiana, ana ujiti wake hanyoki, lakini yeye ni mzima kuliko wewe unaihangaika huku na huku. Kwa hiyo kuna ugonjwa na nini? Uzee. Hapa kwenye mlango wetu tunazungumzia watu wa wazee, watu wakubwa umri. Haya, jibu linakuja hivi: idha kana sheikhu alkabiru, itakapokuwa yule mtu mzima sana wa kiume yule, wal ajuzu alkabira, na yule kikongwe wa kike naye ndo mtu mzima, yashuku alaihima saumu, inawapa shida juu yao funga, falahuma aliftaru, wanaruhusika kula mchana, wayutimani, na watatoa chakula, an kulli yaumin, kwa kila siku, miskina, kumpa maskini mmoja kile chakula, likulli miskinin muddun min taamin, kwa kila maskini kibaba kimoja cha nini? Cha chakula. Na hii ni kuonesha sadaka kumbe ni kitu kikubwa sana kabisa. Kwa yule asiyeweza kinalingana na nini? Funga. Na Mtume alipoulizwa, alipoambiwa na mwanamke mmoja anaitwa Maimuna, aftina fi sadaka, ewe Mtume, hebu tupe fatwa kuhusiana na sadaka. Akasema, sadaqatu shay'un ajib, As-sadaqatu shay'un ajib, sadaka ni kitu cha maajabu sana. Tumefahamiana eh? Liman yahtasibuha, kwa yule atakayetoa, malengo ni kupata thawabu. Haya, si ni suali. Ma hukumu, nipi hukumu man sakata tamyizuhu, ya mtu uliyeanguka ufahamu wake, wa balagha hadda alkharafi, na akafikia mpaka wa kuharibikwa na akili. Huyu naye ni mtu mzima, lakini ule upambanuzi wake, akili yake ishatenguka. Tumefahamiana? Hau tuliwapita watu wazima tu, lakini akili wanazo. Sasa swali limekuja, ni ipi hukumu ya mtu ambaye ule utambuzi wake umeanguka na akafikia mpaka wa kuharibikiwa na akili, hana akili vizuri? Unaye mzee kama huyo au mtu kama huyo anafanana na mwenda wazimu. Jim, jawabu: man sakata tamizuhu, mtu utakayeanguka upambanuzi wake, wa balagha hadda alkharafi, na akafikia mpaka wa kuharibikiwa na akili, fala yajibu alaihi, hailazim juu yake mwenyewe, wala ala ahlihi, wala juu ya ahli zake, shay'un, kitu chochote, lisukuti taklifi, kwa kuanguka lazima ya nini? Sheria. Una mtu mzima, babu wako, kwanza kabla hujamtolea fidia, angalia akili anazo, ngaa najua kwamba huu mwezi wa Ramadhani, ikiwa hata hajui, usijemtolea fidia, mwache avipige wakati wake. Tumefahamiana eh? Anayetolewa fidia ni mtu mzima tu, akili anayo. Yule ambaye ishaharibika hatolewi nini? Fidia. Ni masuala muhimu haya, huwezi ukayakutia kwenye vitabu hivi vya kawaida. Haya maswali ya kifatwa, hii ni fikhi kubwa, tuzingatie vizuri. Tumefahamiana eh? Si ni swali, ma hukumu, nipi hukumu man sharaa fi saumin wajibin, ya mtu aliyeingia au alianza eh? Aliyeingia kwenye funga ya wajibu, kalkalai, kama kulipa, wanadhiri na nadhiri, walkafarati na kafara, keshaza kufunga funga moja katika hizi pengine, hukumu yake ni nini? Jim, jawabu: man sharaa fi saumin wajibin, mtu mwenye kuingia kwenye funga ya wajibu, kalkalai, kama ya kulipa, wanadhiri na ya nadhiri, walkafarati na ya kafara, pengine kaingilia mkewe Ramadhani au hata amezini, fala budda an yutimmahu, hapana budi aifanye nini? Aikamilishe, asikate. Wala yajuzu an yuftira fihi, na haijuzu kufungua ndani yake, bighairi udhrin, bila ya nini? Dharura. Wa amma saumu nafila, ama funga ya suna, fa inna saima, hakika mfungaji, almutatawia, mwenye kujitolea, anafunga tu mwenyewe, amiru nafsihi, huu ni kiongozi wa nafsi yake, ni kiongozi wa nafsi yake, mamlaka yani ya kwake. Insha aswama, akitaka atafunga, wa insha aftara, na akitaka atakula mchana, akiamua tu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa nafsi yake, ana mamlaka kamili. Tumefahamiana? Walau bighairi udhurin, ingawa bila ya nini? Ya dharura. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ballighna shahra Ramadan wa wafiqna as-siyama wal qiyam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.